Amerejea nchini karibuni alipokuwa mwambatajeshi nchini DRC. Kanali MG Mhagama yuko hapa nchini. Kanali VM Kisiri yuko hapa nchini. Kanali CE Msola, Kanali SM Mzee, Kanali CJ Ndiege, Kanali IM Mhona, Kanali RC Ngumbi, yeye ni mwambatajeshi wetu nchini China. Kanali SJ Mkande, Kanali AC Sibuti, Navy Captain MM Manga, Kanali IS Ismail, Kanali MN Mkeremi, yeye kwa sasa ni mpambe wa Mheshimiwa Rais, na kwa cheo hicho nimemwomba Mheshimiwa Rais aridhie nimpangie kazi nyingine.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad katika kipindi kinachoisha tarehe 30 Juni mwaka 2017 imebainisha upungufu katika maeneo mengi. CAG amesema ukaguzi wa ofisi yake umebaini kuwapo kwa udanganyifu uliofanywa na kampuni ya Star Media na kusababisha hasara ya mabilioni ya fedha kwa shirika la utangazaji Tanzania TBC.
Ukaguzi wa shirika la utangazaji wa taifa TBC, hili nafikiri itakuwa ndio eneo la mwisho la kuzungumzia. Tulisema kwamba ukaguzi huu ambao ulihusisha kwa mfano msamaha wa kodi kwa vitu ambavyo vilitumiwa katika mradi bila kuhusu. Kwa mfano vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 34 vilivyoingizwa na kampuni ya Star Times Media na kupata msamaha wa kodi havikufungwa kwa ajili ya matumizi ya mradi licha ya kuonyeshwa kwenye orodha ya mali kwamba vimefungwa. Yani items zimefungwa theoretical, lakini hazikufungwa practical. Na hili ni tatizo kubwa. Sisi tunafikiri haliishii katika Star Times peke yake. Kuna mashirika kadhaa ambayo wanasema tumeagiza kitu fulani kimeingizwa katika eneo fulani, lakini kitu kile hakikuingizwa. Hilo moja. Lakini pia inawezekana kitu kikaingizwa kikatolewa nje ya nchi kikapelekwa sehemu nyingine. Hatuna usimamizi na udhibiti wa kutosha kusimamia mambo namna hii, na hii kwa kweli ni eneo ambalo kwa kweli tunatakiwa tulifanyie kazi ya ziada. Vile vile tuligundua kwamba kampuni ya Star Media ilikuwa inatoza uchakavu isivyo halali. Vile vingamuzi ilikuwa inatoza uchakavu kwa vingamuzi ambavyo vimetolewa kwa watu binafsi au watumizi wengine, na gharama yake ilikuwa hii ya uchakavu ni shilingi milioni 30. Kwa hiyo kwa namna hiyo tulikuwa tumeona kwamba Star Times haikupata faida kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2015. Kwa hiyo kwa namna hiyo ilikosesha faida TBC kupata sehemu yake ya gawio, kwa sababu kulikuwa na hasara, kwa sababu ya charges ambazo kwa kweli zilikuwa charges ambazo hazikustahili kuingizwa. Vile vile Star Media haikuchangia gharama ya mtaji ambayo inafikia dola 650,000. Kifungu namba 1.4 na 1.5 cha rannama ya makubaliano kati ya TBC na Star Times kinaainisha kwamba mtaji wa ushirikiano ni dola za Marekani milioni 1 utaotokana na hisa 10,000 zenye thamani ya dola 100 kila moja. Mgawanyo wa mtaji ni asilimia 35 kwa TBC sawa na dola 352,000 na 65% kwa Star Times sawa na dola 650,000. Hata hivyo, Star Times hakuwahi kutoa fedha yoyote kama mtaji katika sehemu yake ya umiliki wa Star Media kinyume na makubaliano.
Assadi amefafanua kuwa udanganyifu kama huo unafanywa na kampuni na taasisi zingine zinazolenga kujipatia mapato katika njia zisizo halali. Tuelekee sasa makao makuu ya nchi ambapo mgonjwa wa kwanza kupandikizwa figo katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko katika chuo kikuu cha Dodoma UDOM ameruhusiwa kutoka hospitalini baada ya hali yake kuendelea vizuri. Akizungumza mara baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini hapo, Elias Sweti amewashukuru madaktari wa hospitali hiyo ambao walimfanyia upandikizaji huo kwa ushirikiano na madaktari kutoka nchini Japani tarehe 22 mwezi Machi mwaka huu. Anet Andrew anatuarifu zaidi kutoka huko Dodoma.
Takriban siku 20 tangu hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwa ushirikiano na madaktari kutoka nchini Japan kumpandikizia figo mgonjwa Elias Sweti, ikiwa ni operesheni ya kwanza ya upandikizaji figo kufanyika hospitalini hapo. Operesheni hiyo inatajwa kufanikiwa baada ya Elias pamoja na dada yake aliyemtolea figo Neema kuruhusiwa kutoka hospitalini hapo baada ya hali zao kuimarika. Kilichofuata ni shukrani kutoka kwa Elias Sweti kwenda kwa madaktari waliofanikisha operesheni hiyo na kuifanya hali yake kuwa nzuri.
Kwa mgonjwa wa kwanza una advantage. Kwa mfano, lakini mimi nimenufaika. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana. Kwa hiyo niko vizuri mnavyoniona, sikuwa hivi. Lakini baada ya kupata hii huduma, yani niko vizuri, nafanya mazoezi, nakula kila kitu sasa. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba mimi saizi ni mzima.
Neema anawataka Watanzania kutoogopa kuwasaidia figo wagonjwa wanaohitaji ili kusaidia kuokoa maisha yao.
Siko tofauti na nilivyokuwa mzima, sijatoa figo. Labda kidonda tu nahisi kidonda kinaendelea vizuri, lakini afya yangu kwa kweli iko vizuri. Kwa hiyo watu wasiogope kwamba eti ukitoa figo labda unaweza ukawa na shida nyingine. Hapana, niko safi, nakula kila kitu.
Mkurugenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa Alphonse Chandika na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Profesa Egidi Mubofu wamesema kutokana na uzoefu walioupata kutoka madaktari wa Japan, huduma ya upandikizaji figo itaendelea kutolewa katika hospitali hiyo.
Si kwamba tunafanya hii moja tunaishia hapa, fahamu kabisa kwamba huu ni mwanzo na tutaendelea. Tumeshapata uzoefu na hao wenzetu wa Japan tuliofanya nao kazi katika zoezi hili, ambao wametupa moyo, wametufundishia madaktari wetu na wameendelea, wamesema wataendelea kuja, tutaendelea kuwa nao kwa kipindi kirefu hadi ambapo tutaweza kusimama sisi kama Watanzania.
Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma tutaendelea kushirikiana na hospitali ya Benjamin Mkapa kuhudumia Watanzania.
Zoezi hili la upandikizaji wa figo katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa linatajwa kwamba litakuwa ni zoezi endelevu kwa ushirikiano na madaktari kutoka nchini Japan ambao wanaendelea kuwapa uzoefu na kuwawezesha madaktari katika hospitali hii kuweza kujitegemea, ambapo inatarajiwa kwamba ifikapo mwezi wa 7 mwaka huu watafanya tena zoezi hili. Kutoka katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa, mimi ni Anet Andrew, TBC Dodoma.
Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba amesema kuwa Watanzania wana kila sababu ya kumwenzi aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania hayati Edward Sokoine kwa kufanya kazi kwa bidii ili kuepuka kuomba chakula cha msaada kama alivyokuwa akihimiza kiongozi huyo. Dr. Tizeba ametoa kauli hiyo mkoani Morogoro wakati wa kongamano la kumkumbuka hayati Sokoine lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani.
Kila mwaka taasisi mbalimbali nchini zimekuwa zikifanya makongamano, lengo likiwa ni kumwenzi aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Sokoine. Katika kongamano hili linalofanyika hapa mkoani Morogoro katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba anawataka Watanzania kuzingatia wosia wa kiongozi huyo ambaye mara zote alisisitiza swala la kilimo.
Na mimi naomba niungane nao hawa wawili, Sokoine na Dr. Magufuli, kusema kwamba sina chakula cha kulisha watu bila sababu ya msingi, kwamba mtu tu umekaa hutaki kufanya kazi, unasubiri serikali siku moja itakuletea chakula ule wewe na mkeo na watoto. I'm sorry, maisha hayo hatuyakubali. Lazima watu wafanye kazi, wajilishe wao wenyewe, na hali itakapolazimika kwa sababu ya mambo yaliyo nje ya uwezo wao, basi watapata msaada, lakini si vingine.
Dr. Tizeba pia akawataka wataalamu wa SUA kutumia utaalamu wao ili kuleta mabadiliko kwa mkulima.
Sasa kila mtu amekuwa mwanasiasa, hata watendaji. Naona profesa na nyinyi mnafanya tena politics, na hakika hatujafanya vya kutosha kuunganisha maarifa yaliyoko hapa, maarifa yaliyoko kwenye Taasisi zetu za utafiti na vyuo vya mafunzo. Iko MOU kati ya Wizara ya Kilimo inayosimamia na chuo hiki, lakini nataka niseme wazi kwamba hiyo MOU hiyo is just another ink on paper kabisa.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Profesa Raphael Chibunda na katibu tawala mkoa wa Morogoro Clifford Tandali nao wakazungumzia umuhimu wa kumwenzi hayati Sokoine.
Wakulima wanahitaji kuwa na maarifa ya masuala mbalimbali ya kilimo, ikiwemo masuala ya magonjwa ya mimea, wadudu, matumizi ya mbolea na viuatilifu, uchaguzi mahususi wa mbegu, hali ya hewa, udongo na usimamizi wa mashamba kwa ujumla. Kama wakulima watawezeshwa kulima kilimo cha kisasa na cha kisayansi, tutakuwa tunatimiza ndoto ya mpendwa wetu hayati Sokoine aliyeamini kuwa kila mtu anaweza kuwa na maendeleo kama akijituma katika kilimo.
Yeye anasema amefanya kazi kwa miaka 24 non-stop, na kosa ile hali ya kufanya kazi tukapitiliza, na anasema siku tukiipata hiyo tutaweza kuattain development vision yetu kabla ya mwaka 2025, tutaipata mapema zaidi.
Aprili 12 ya kila mwaka Watanzania wanakumbuka kifo cha hayati Sokoine aliyefariki dunia mwaka 1984 kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na makongamano, ambapo mada ya mwaka huu ni mwelekeo wa kilimo na kilimo biashara kwa maendeleo ya viwanda nchini, fursa na changamoto zilizopo. Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Turejee tena makao makuu ya nchi ambapo naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Josephat Kandege amesema mkurugenzi wa halmashauri atakayeshindwa kutekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuwawezesha wafanyabiashara wadogo kufanya shughuli zao watachukuliwa hatua za kisheria. Kandege ametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali na majibu ambapo baadhi ya wabunge wamelalamikia kitendo cha viongozi wa halmashauri kuwasumbua wafanyabiashara katika maeneo yao. Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Wabunge wa Bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiendelea na vikao vyao hapo mjini Dodoma, na kama ilivyo ada, kipindi cha asubuhi wabunge hupata fursa ya kuuliza maswali na mawaziri pamoja na naibu mawaziri kutoa ufafanuzi. Miongoni mwa maswali yaliyotolewa ufafanuzi hii leo.